Lishe bora, it means taifa litakuwa dhaifu kwenye masuala mazima ya maamuzi, kwa sababu watakuwa tunategemea ni viongozi wa baadaye. Kwa hiyo swala la lishe bado ni changamoto kwenye masuala ya chakula mashuleni. Kama nilivyoona hapa, niwasisitize watendaji wenzangu, kwa sababu mkataba wa lishe umeanzia ngazi ya kata nadhani kama sikosei, na kuna mikataba ambayo mmeingia nayo kuanzia ngazi ya kata na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa mpaka ngazi ya taifa. Hiyo mikataba tuko nayo ili tunatestiwa nayo, tunafanyiwa tathmini. Tutakapofanya vizuri ndio tutaonekana tunafanya kazi. Of course, swala la utoaji wa chakula linaweza lisiwe la upande mmoja, linaweza kuwa ni jumuishi, kwa sababu unapotoa elimu, elimu ni swala lingine na utekelezaji ni swala lingine. Basi tuendelee kuwasisitiza wazazi, jamii, hao watoto wanaosoma shuleni wanapopata chakula, sio mtoto wa kiongozi yoyote, ni mtoto wa jamii ambayo baadaye tunategemea watakuwa viongozi. Nitoe rai hata wanajamii, hata mikutano yetu huko tunapofanya, tuwasisitize wazazi waone umuhimu wa kuchangia chakula shuleni, kwa sababu mtendaji atafanya jukumu lake, lakini utekelezaji linatakiwa litekelezwe kwa pamoja. Ni kama wote tunatakiwa tufanye kwa ushirikiano.
Na katika udumavu tunaona kwamba lengo kuu ifikapo mwaka 2025-26 ni lazima tuweze tukawa tumefikia asilimia 24.